Unajikuta nani hasa? Unajikuta wewe ni Mungu mtu au? Au hujui kwamba kuna serikali wewe? Tutakuchukulia sheria wewe. Usituone kwamba sisi tumetulia na umaskini wetu basi ukatupanda kichwani unavyotaka. Uwezo ukatupanda kichwani kama unavyotaka wewe kaka, sawa eh?
We bora nini wewe? Oh, amemuonyesha sheria, amemuonyesha serikali. Oh, wewe hivi anajua kama mimi akili mbili huyu. Nitakuletea uchenjelo mwanangu. Oh, sikiliza ngoja nikwambie kitu kimoja. Oh, mimi namnyemea mate sasa hivi.
Unaweza kunifanya nini?
Unaleta madharau?
Taratibu kuhusu nini? Mimi hapa nafunga muda wote, napojisikia kufunga nafunga na tunaondoka na kusikilizia hapa. Chap chap, changamka wewe.
Afu usinipangie ujue hapa ni kwangu.
Nikupangie kivipi yani? Oa kaoge tuondoke. Mimi nishakumisi, achukuliaje?
Hivi mbona unakuwa sio muelewa? Lakini nimekwambia wewe tangulia nyumbani, mimi najiandaa hapa nakuja. Sasa naingia bafuni, nikitoka nikikukuta hakuitia kelele za mwizi.
Wewe unanichukulia poa, kumbe unijui eh? Unaita ujuaji kama AI? Ngoja nikuelekeze.
Bye.
Sawa, bye, kwa heri, safari njema, ufike salama.
Haya, nayo baki salama. Kwa heri.
Asante sana. Haya. We tutakesha hapa. Kwa heri, kwa heri. Bye mama, nenda. Takuja na kesho. Sawa eh?
Bye.
Haya.
Hivi ukiendaga huko nyumbani kwako huwaga unafanywa nini hasa? Maana nashangaa mwanamke sijui anafanyaga kazi gani. Cheki ulivyofubaa. Miguu meusi, angalia nikisugua inavyotoa huku. Cheki. Bwana nifubalishia mpenzi wangu lakini. Ah.
Mama, ukipata nafasi ya kufanya wewe fanya kwa nafasi yako. Ha? Kwa sababu hata kama ikitokea nikapata kitu kizuri, mimi sikufichi, mtu wa kwanza kukufikiria mimi ni wewe hapa. Mimi nakwambia sababu wewe unanijulia, mama, twende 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 mama, sugua vizuri kabisa. Hivi unajua hivi ni vitu vigeni sana kwangu. Yaani nyumbani kwangu sijawahi kufanyiwa hata siku moja. Yaani yule mwanamke yupo yupo tu kama gume gume. Mimi nakwambia toka nimemuoa, siku za kwanza kwanza ndio zilikuwa siku ambazo alikuwa ananifanyia mahaba mahaba.
Yaani huyu angejua kama kuna watu wanamsaidia huku nje, angejua maana ya kumtunza mume. Na safari hii nataka nikufanyie, yani kuna kitu cha nataka nikufanyie hadi ukirudi nyumbani atashangaa. Yaani lazima ashtukie tu.
Mimi nakwambia kukisha kucha asubuhi, yeye anachukua nguo na kutupia hapo kitandani. Utaenda kuoga mwenyewe, utaenda kujisugua mwenyewe, kila sehemu utajisugua peke yako. Hana muda huo. Umeona? Kwa hiyo ukirudi zako unavaa zako nguo, unaondoka zako kazini. Sasa mambo kama haya anajua wapi, anakufanyia wapi? Mimi nakwambia ndio mkulima mwanamke ndio maana ana nuksi. Mimi nakwambia ndio maana hazai kwa sababu hizo. Unajua sometimes kama unakuwa kwenye ndoa kama uparticipate vizuri, hata Mungu pia anashindwa kukupatia baraka. Hata mtoto anashindwa kukupa kwa sababu unashindwa kuparticipate vizuri kwenye ndoa yako. Umeona? Mama wewe fanya mamangu, twende.
Hivi nyie wakishua waga mnahitaji nini? Sauna. Sauna kule mnakaa sijui kwenye mivuke mivuke. Sasa mimi nataka nikufanyie mimi mwenyewe, nikufukize na maji ya moto. Alafu hivi unalijua singo, ushe kusingwa?
Mama we. Mimi nakwambiaje? Na safari hii nina wiki nzima hapa kwako. Sasa ni wewe unitumie utakavyo, unifanyie utundu utundu mpaka nipagawe mama. Yaani nipagawishe zaidi ya hapa, mimi nakwambia. Kazi kwako mama, mimi nipo wiki nzima hapa.
We, usiniambie. Ah, naona sasa hivi umeamua unataka uwe mboso, si ndio? Na mimi nikikuteka utoke, yani hata hilo jua tu ulione.
Mama sasa wewe. Kwa unataka kunifanya niwe mweupe kama Mwarabu sasa? Mimi nimeridhika na uweusi wangu mama, unanitosha. Au unataka niwe mweupe zaidi jamani? Hebu acha hizo mamangu. Hata kama ni utundu sasa wewe utazidi sasa. Aha.
Hivi kaka, huyu Tommy sisi tulimkosea nini? Kwa sababu mimi nashindwa kumwelewa.
Amefanya nini tena?
Jana mimi nilienda kumuuliza kuhusu ile swala kwamba kwa nini alikupiga na umemkosea kitu gani? Lakini alichonifanya kakangu ni kanizalilisha, kanitolea maneno machafu.
Yaani sijui sisi ni maskini, sijui yaani tumekosa nini sisi?
Tommy huyo. Tommy ndo kaenda kukuzalilisha wewe.
Yaani nakwambia amenitukana kaka, ni mpaka nimejisikia vibaya. Kwani umaskini wetu sisi ni shida kweli? Au kaka, kuna labda kuna kitu ambacho mshai kufanyana na huyo Tommy? Labda mimi nikawa sijui.
Jua alfajiri imeshamiri, mtaani tukanda mbili, katikati kapuni
Eh? Kaka Alvin,
Wala hata hakuna kitu chochote Mayasa. Nisubiri hapa sawa? Mimi kuna sehemu nataka niende hapa hivi mara moja alafu narudi sawa?
unaenda wapi?
Naenda hapo juu tu mara moja. Nitaka kina ngalipa ngalipa kule na kuja.
kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola wangu.
Sawa? Nisubiri.
Aibu yenu nyinyi kwangu ndo riziki yangu, inifayo mimi anipaga Mola. Oh.
Ah, nini na wewe mniache bwana.
Umefuata nini hapa?
Jamani, hata salamu. Wewe, haya mambo yameanza lini?
Achana na habari za salamu. Umefuata nini hapa?
Wewe, maswali hayo vipi? Kwa mimi hapo kwako siruhusiwi kuja sasa hivi.
Na kujua mama ushauri. Na ukianza ushauri wako umalize. Nela sije katoka ndani akatukuta hapa. Ehe, niambie umefuata nini na hata sijakupigia simu uje.
Hela ya mchezo.
Kumbe la mchezo, si ungesema tu.
Wewe ulijua nini?
Dada nisamee tu, lakini nimeogopa. Nikajua unaanza kuniambia habari zingine eti. Maana masuala ya kuharibiana ugali hapa.
Dada uko wa moto, usiniambie.
Ngoja nikakuchukulia hela kwa ubonge la bwana. Si amesema hapa anakaa wiki. Na hakikisha akiondoka na kung'uta suruali, yani haondoki na hata mia. Na nikwambie shoga yangu, kasema na sasa hivi ananipangia apartment. Bonge la apartment shoga yangu.
Mm?
So shida zake yule, si unajua tena eh? Ngoja nikakuchukulia shoga.
Haya, kausha damu.
Unajua nini Cassandra? Mimi nahisi kabisa hii ndoa itakuja initoe roho. Unajua nikisema nachoka, namaanisha nimechoka, siwezi hata kuinua miguu. Unajua Neli hajarudi tena kulala nyumbani. Hajatoa taarifa yoyote. Nimemsubiri usiku kucha mpaka asubuhi, hajarudi. Sijui yuko wapi, yuko na nani, anafanya nini, amekula au hajala, ana shida au hana shida, sijui. Sijui kitu chochote kile kinachomhusu yeye. Hivi huyu ni mume wa aina gani? Kwa nini anapenda kunionea sana mimi eh? Kwa nini ndoa yangu mimi imekuwa kama vile ni adhabu kwangu? Kila kukicha afadhali ya jana hmm?
Nakuelewa Amina, lakini pia wasiwasi wako juu yake, hii inamaanisha kwamba unampenda sana. Ila unatakiwa utambue Neli ni mwanaume. Huwezi jua huko alipo, labda amebanwa na kazi, labda ana majukumu mengi. Wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutulia. Endelea kumwombea Mungu, usinung'unike, usianze kuwaza mawazo ambayo yatakupelekea mpaka na wewe moyo wako ukainama, ukatamani kuvunja ndoa yako. Sawa?
Cassandra, kazi ipi eh? Kazi ipi unaizungumzia wewe? Kazi ipi ambayo sijawahi kuona hata mshahara wake? Alafu kipenzi, kuhusu maombi, mbona mimi nafanya maombi sana, nafunga, nafanya maombi ya kila aina, lakini hakuna matokeo.
Unajua sometimes nahisi kama vile Mungu labda hapokei maombi yangu. Unajua nakata tamaa eh? Nakata tamaa hata kufanya hayo maombi. Kwa sababu kwa nini kila siku mimi tu? Nimemkosea nini Mungu mimi mpaka kunipatia adhabu kama hizi? Mpaka nipatie mtihani kama huu? Nashindwa kuelewa. Nashindwa.
Hapana, Amina. Mtu yoyote anayemtegemea Mungu hajawahi kuchoka na wala hamna kikomo cha maombi. Na ndio maana Mungu mwenyewe anasema tuombe kila siku. Unaposema umechoka kumuomba Mungu, inamaanisha umekata tamaa, na Mungu hapendezwi kabisa na mtu anayekata tamaa. Bado tuna safari ndefu. Endelea kumtegemea Mungu. Mungu anajibu, sio kwamba asikii maombi yake. Mungu anasema yuko karibu na sisi kuliko hata nguo zetu tunazozivaa. Anakusikia maombi yako na umlilia kila siku. Ni wakati tu sahihi bado haujafika. Atakujibu maombi yako yote na wewe mwenyewe utashangaa. Mimi nina ombi moja dogo hapa kwako. Naomba tuombe maombi kwa ufupi sana. Tumweke mume wako mikononi mwa Mungu na wewe pia ujikabidhi mikononi mwa Mungu, ili tuweze kuendelea kuwa na nguvu katika hii safari ambayo tunaiendea.
Sawa.
Lete mikono. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, nalibariki jina lako na kuliinua jina lako. Ni muda mwingine tena tunakuja mbele zako e Bwana. Namleta mjoli wako mbele zako Bwana. Naomba mtakase moyo wake. Naomba takasa mawazo yake na fikra zake ili asichoke katika kukutegemea wewe na kukutumaini wewe e Bwana. Mpe tumaini la kwamba wewe upo na unasikia maombi yake mtakatifu. Ninamkabidhi na Neli mikononi mwako e Bwana. Popote pale alipo, naomba umlinde, naomba umtangulie, umfunike kwa damu yako e Bwana. Kila roho ambayo imemnyemelea, roho ya kukosa upendo kwa mke wake Bwana, ninaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kurudisha upendo ule ambao ulimpa mtakatifu. Endelea kumfanya akumbuke familia yake na arudi nyumbani kwako e Bwana. Nalitukuza jina lako na kulinua jina lako. Endelea kumlinda mjoli wako mtakatifu, mpe nguvu, mpe uweza ili aweze kushinda katika hii vita ambayo anapigana nayo e Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen.
Amin.
Amina. Ninakuomba kitu Amina. Usichoke kumuomba Mungu. Usiwahi kutamka maneno ambayo yatakufanya umkufuru Mwenyezi Mungu. Mungu anatenda, Mungu anajibu. Kama aliweza kumjibu Ayubu nyakati ambazo watu walisema kwamba Mungu amemwacha Ayubu, watu wote walijitenga na Ayubu, lakini wakati sahihi ulipofika, Mungu aliwashangaza wote. Ninakuomba sana, hili neno nakwambia kila siku na leo narudia. Ipo siku utapiga kelele za shangwe ukimtukuza Mwenyezi Mungu. Niamini mimi. Sema amina kama jina lako.
Amina.
Lakini pia mimi nilikuwa na wazo moja. Usipende kukaa peke yako sana. Mara nyingine huwa unakuja kwangu, tunashinda wote, tunapiga stori, tunaimba nyimbo za kuabudu na kumtukuza Mungu. Lakini ukikaa peke yako hivi unakuwa unawaza mawazo mengi ya ajabu.
Sawa. Lakini mbona mimi kwako nakuja sana? Hebu useme nije kushinda kama ulivyosema. Mimi sina nyendo. Mimi safari zangu ni nyumbani kwako na nyumbani kwa kina Alvin. Unajua Cassandra, kiukweli mimi nikikutoa wewe kwa sasa hivi, furaha yangu kubwa mimi ni Alvin. Unajua nikiwa karibu na Alvin, kuna hali fulani naihisi. Yaani najiona kama vile stress zote zimeondoka. Mawazo yote yanafutika. Yaani nikiwa karibu yake nasahau kabisa kama kuna changamoto ambazo nazipitia. Najiona kama vile nimekuwa mpya. Yaani kuna kitu nahisi. Yaani kuna kitu cha ziada ambacho Alvin anacho.
Umesema? Hebu rudia tena. Amina, usisahau wewe ni mke wa mtu. Na kuona tu nyendo zako. Yaani the way unapomzungumzia huyo Alvin, usije ukajisahau.
Sasa ndugu yangu, wewe ni lini utaimprove kwenye hiyo biashara yako? Eh? Hiyo kwa sasa hivi kwako ni kama vile ajira. Na kama imeshakuwa ajira au kama ni kazi kwako ambayo ni nzuri kabisa ambayo inaendesha familia yako, inabidi uwe na ofisi sasa. Ili sisi kama wateja wako tukiwa na shida na wewe, moja kwa moja tunajua ni wapi pa kukupata. Eh? Sio kila siku tunakutana vichochoroni. Eh? Sio hivyo bana ndugu yangu, mtafuta ofisi sasa. Ushakuwa mtu mkubwa sasa hivi, eh? Mpaka mimi nakutafuta, kuna watu kibao nakutafuta sasa hivi. Au unakula tu hela ndugu yangu, hela zako unahonga mademu tu eti.
Hapo sasa nyinyi ndio mnafanya sisi tuendelee kuamini kwamba wahenga hawakukosea misemo yao ambayo inadumu mpaka kesho. Ule msemo ambao unasema kwamba usilolijua ni sawa na usiku wa giza, mimi sasa naendelea kulikamilisha na kuimprove kutoka kwako. Unajua kazi kama sio ya kwako ama hujui aina ya kazi ambayo vinavyofanya, unaweza kuona ni simple sana. Unaweza kumuona mtu anatoka, anavaa, anafanyaje, anakula, unaweza mshikaji kafanikiwa. Ila kiukweli kazi yangu mwanangu ina changamoto kubwa sana tajiri, kwa sababu unakuta kazi yenyewe ndo kama hivi, yani kwa mwezi kazi kubwa unapata moja, ambayo ukipiga mahesabu umezunguka nauli ufanyaje, unashangaa umebaki na 300,000 faida. 300,000 hapo tayari kwenye miezi mitano ushadaiwa kodi, unabaki na nini hapo? Kwa swala la kufungua ofisi ni kila mtu ana malengo nalo, lakini sasa katika mazingira gani, kwa kipato kipi? Kwa hiyo ndio maana tunabaki kila siku tunazula zula mitaani, maisha yaende tu kaka.
Unajua nyinyi vijana mnakuwa na sababu nyingi nyingi sana kwa sababu hamwezi kumake pesa. Sijui unanielewa? Yaani kui-maintain ile hela ukishashika ni kitu ambacho hamna kabisa kwenu na kitu ambacho hakiwezekani. Sasa cha kufanya, mambo ambayo yasiwe mengi bana, lakini badilika, tafuta ofisi ndugu yangu, sawa? Sasa kama nilivyokupigia simu, mimi nahitaji nipate apartment nzuri yenye kila kitu ndani. Sijui unanielewa? Isikosekane swimming pool tu. Sijui unanielewa? So apartment zile ovyo ovyo kwamba ziko ziko tu, hapana, mimi sitaki hizo. Sijui unanielewa?
Mimi nadhani unajua na unajua kabisa namna ninavyofanya kazi zangu na sijawahi kuwa na shughuli mbovu. Kikubwa sasa ni wewe tu ku arrange na mimi ili tujue hata napoenda kuanza kutafuta hiyo apartment nijue natafuta apartment ya kiasi gani, ya gharama gani, yenye muonekano aina gani, kwa sababu ni vitu vya msingi vya kuzingatia. So nakuja tu na apartment bwana, kuna sehemu imepatikana apartment bila kujua unahitaji uhitaji wako ni apartment ya aina gani. Kwa hiyo wewe utakaponiambia kama uko tayari, mimi muda wowote nitaanza kufanya kazi yako.
Sasa ndugu yangu, masuala ya bei ya nini sasa? Eh? Mimi na wewe hatuwezi kushindwana ndugu yangu. Wewe nitafutie apartment nzuri classic. Unafikiri unajua vitu gani ninavyovipenda mimi? Na ni nyumba aina gani nahitaji? Si unanielewa? Kwa masuala ya bei, masuala ya nini, masuala ya malipo, kila kitu niachie mimi. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwako.
Sasa mama, kweli kwenye maisha yao, wakati unahangaika utafute pesa ya kula, kuna mtu ambaye anakaa anahangaika atafute leo akalale nyumba gani. Sasa samahani, lakini sijui kama naingilia pia maisha yako, lakini mimi najua una mjengo mkali, unaishi pale na mtu freshi, haulipi kodi, na bahati nzuri ni nyumba yako, yani hakuna chochote ambacho tunakilipia zaidi ya bili na umeme na maji. Sasa kuna haja gani tena kwenda kutafuta apartment, kuingia gharama, kupanga nyumba, wakati una uwezo wa kuishi sehemu ambayo hautakuwa na bughudhi kabisa kwenye maisha yako?
Ndugu yangu, pale kwa mke mkubwa ndugu yangu, si unanielewa? Wewe unajua kabisa kuna shemeji yako anakaa kule Uswahilini. Eh? Yule mke mdogo mimi nataka nitafute sehemu nzuri ndugu yangu, eh?
Unajua nyinyi watu wenye pesa bwana, nyinyi ndio mnasababisha kila siku sisi tuonekane kwamba wanawake wazuri tuwaite mashemeji. Sasa kama inafikia hatua ya mwanamke tu ambaye mchipuko anaita side chick, unaweza kumpangia apartment, kumtengenezea mazingira mazuri, kumtoa uswahilini, kumpeleka ushuani, utafikiri mtu kama mimi atanikumbuka kwa lipi au atathamini kwa kipi? Kwa hiyo acha tu tufanye kazi zenu kama mnavyotaka. Unamwonyesha mtoto mazingira mabaya, unamweka katika mazingira mazuri, maisha yake yanakuwa laini. Mimi nabaki kuangalia macho tu. Kazi yako imeisha bwana. Sasa pia imekuwa ni vizuri kuuliza kwa sababu tayari nimepata mwanga mwingine. Huenda usingeniambia ningekuja kuibua mengine, maana mimi ningetafuta nikakupigia simu sikupati, na kuja nyumbani kwako pale nagonga geti naingia ndani naanza kulopoka, bwana ile apartment nimeshaipata bwana. Kumbe tayari kuna mtu katengeneza mazingira wife ajue. Na siogope mimi nakimbia.
Wewe mwenyewe si unamuona lakini mtoto alivyo. Wewe unafikiri mtoto anakuwa kwa Uswahilini kule? Inabidi mtafute sehemu nzuri ambaye akitoka usiku kiyoyozi, akitoka nje swimming pool pale anaoga nini, relax anatulia. Na mimi nikitoka zangu kwa mke mkubwa naenda zangu kuipoa kwa nani? Kwa mke mdogo. Au jui ndugu yangu kama kule siku hizi ndio kwa uzuri zaidi eh?
Basi na noma ndugu yangu, hiyo tuache madodoso mengi, nadhani hilo limeisha. Mimi acha nifuatilie ndani ya siku mbili hizi, kama sio leo, kesho, kesho kutwa nitakupigia simu nikwambie apartment ipatikana, nimepatikana wapi na gharama yake ni kiasi gani.
Basi sawa, haina shida ndugu yangu, haina shida.
Ah, Sasa bana chochote bwana.
Haina shida. Nilijua tu lazima utahitaji chochote kitu. So muda nakusaidia kwenye simu yako hapa. Au sio? Au basi haina shida, twende hapo mbele tutoe.
Hayo ndo maneno.
Oh. Jamani, naona unavyojituma sio kawaida yani. Yaani nikusikia taarifa kama nataka nikuchukulia apartment tu. Ndio furaha zote hizo. Ni vitu vidogo sana kwangu hivyo. Eti. Haya sasa je, kwa mfano labda ndo ningekuambia sasa nataka nimekununulia nyumba. Ha? Kwa ungekuwa una furaha mpaka uzimia sasa. Kwa hiyo furaha uliokuwa nayo. Ah.
Hivyo vitu vidogo kwako, lakini kwangu mimi vikubwa sana. Kwanza hata kukaa kwenye apartment sijawahi. Nazisikiaga tu. Asa just imagine yani nakaa pale kama malkia afu mfalme ndo wewe sasa.
Haya, haina shida. Hivi ni vitu vidogo sana kwangu. Ni vitu vidogo sana na naweza kusema kuwa huo ni mwanzo tu. Kadri siku zinavyozidi kwenda natamani nifanye vitu vizuri kwako. Yaani ujisikie na yaani wewe ujisikie amani kuwa na mimi. Sijui unaelewa? Yaani kuwa na mimi yaani kwa kuna muda kama mimi kujitafakari da. Kweli sijakosea kuwa na huyu mtu. Sijui unaelewa? Natamani nikufanyie vitu vizuri kwa sababu nakupenda na kwa sababu wewe ndo kila kitu kwangu kwa sasa hivi. Sijui unaelewa? Yes. Kwa vitu vidogo vidogo visikupe pressure. Unaona? Yes, jisikie amani, kuwa huru pia ukiwa na mimi. Sawa mama?
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa naogopa maana huku mtaani huku kwa jinsi mimi napajua Uswahilini jinsi palivyo. Kwanza mashoga zangu tu kuta wenyewe wanakutamani. Yaani nisipokuwa makini najiona naibeba bwana mchana kweupe. Yaani bora tuhame tu kabisa huko. Na nikihama sitaki ushoga na mtu. Yaani mimi na wewe tu. Sitaki hata mtu ajue ninapokaa.
Sasa mamangu, wewe unaposema kwamba nyumbani kwako hutaki hata wageni, eh? Hata majirani tu wale kuja kukutembelea hutaki. Haya, si ya Mungu ni mengi. Unakuja unapata matatizo hata saa 8 za usiku. Kitu kidogo hata cha shilingi 100 huna. Hata kitu cha shilingi 100 unakuwa huna. Lakini kama ukiishi vizuri na majirani, unaona wagonga kwa mama fulani bana, nisaidie kiberiti, nataka niwashe moto. Umeona? Inakuwa vizuri zaidi. Au unasemaje? Unabidi uishi vizuri na watu. Lakini mimi siwezi kukupangia mama. Mimi nafanya kile ambacho unakitaka. Si unaelewa? Yes.
Hivi unajua binadamu wewe vizuri. Mtu anakuta anakuchekea hapa, kigeuka tu anaanza kukuonea wivu. Wewe ndo hujui, yaani wewe umeshazoea maisha huko ya kishua huwezi elewa. Sio Uswahilini ndo tunaelewa hayo mambo.
Haya, haina shida mamangu. Lakini kiukweli mimi mazingira huku sijayapenda. Yaani katika kitu ambacho nakichukia ni mazingira huku. Yaani sema tunajikaza kwa sababu nakupenda. Wanasema kwamba ukipenda mboga penda na ua lake. Kwa hiyo mimi ninakupenda wewe pamoja na mazingira, lakini mazingira kiukweli mimi yananikata, yananikata kiu kabisa yani. Sijui unaelewa? Yaani kwanza mimi nikija huku nakuwa sina uhuru, nashindwa kujiachia. Eh? Mimi mtu kama mimi sio mtu kukaa nakaa na relax kama hivi sasa hivi tumekaa niko na mwanamke wangu. Sasa hivi nitakuwa nimekaa kifua wazi, nimevaa zangu kipenzi changu kifupi. Eh? Tumejimoya moya, tumetulia zetu, naona vaa nguo fulani hivi simple simple. Eh? Lakini angalia nguo nimevaa nguo kwa sababu gani sasa?
Sawa, yaani mimi natamani hata kesho akwambie nimeshapata hiyo nyumba yani jamani. Ni Uswahilini bye bye yani. Leo nina surprise yako. Usika. Surprise vizuri.
Surprise gani?
Utaiona mwenyewe.
Kweli? Eh. Sawa mama.
Nimechoka kinoma siku ya leo ndugu yangu yani da. Yaani mwili unakataa kataa tu yani. Mimi sijui nimeamkaje amkaje ndugu yangu.
Au sio yule kwa wale malaya wako wale? Maana na wewe siku hizi utulii.
Yaani mimi niende kwenye kwa utumbo unaojuza. Ah, mwanangu mdogo wangu ushanichoka eh. Yaani wewe umenichoka kinoma.
Kwa nadhani mimi sijui mwanangu au?
Siku ziko tofauti.
Hivi wewe unanitafuta nini mimi hasa? Unataka nini hasa kwenye maisha yangu wewe? Maana kila ninavyozidi kukukwepa wewe uliziki. Unanifuata tu. Haitoshi sasa umeona uende ukachezee furaha yangu, amani ya maisha yangu, kampigia dada yangu wewe. Unanitafuta nini wewe jamaa wewe? Eh?
Mbona kama unataka sana hii shari? Haya, kilichokufanya wewe uende ukampiga dadangu ni kitu gani?
Oa wewe chula kajileta mwenyewe hapa maskani. Wewe si ndio umemtuma kishando chako hapa kija hapa kunichalazia mimi mazingira kwamba nitamuogopa sana nitakuogopa wewe. Oa, mimi akili mbili sina. Yaani misumari yote imechomoka, nimebaki na hizi na mbili tu. Mimi mdogo wako nimemsalandisha. Na bora hata ningempiga. Sijampiga, nimemkolomea tu. Kaja kukuambia nini? Kachamba nini? Kwamba nimempiga au?
Hivyo una akili timamu kweli wewe? Eh? Yaani kweli mwanaume lijali umekamilika kwenda kupigana mtoto wa kike wewe? Eh? Yaani umekaa kabisa unafanya mazoezi, unatengeneza mwili upigana mtoto wa kike. Kwa nini usinitafute mimi kaka yake? Eh? Kwa nini usije kwa niaba yake sasa uje kwangu? Yaani umekaa unafanya zako mazoezi.
Oh, sikia bro, acha kuchamba umeo maskani kwetu sawa? Umekuja maskani kwetu, kwa inabidi utulie.
Tena wewe dogo utulie wewe, unyamaze wewe dogo wewe. Yaani ungenyamaza wewe dogo wewe.
Hivi wangu unajikuta nani wewe?
Wa blaza.
Hivi unatuchukuliaje sisi huyu?
Eh. Sasa sikilizeni nyinyi. Mnavyotaka nyinyi, mimi leo ndo nataka.
Unasemaje huyu?
Oa, umekuja kishari mwanangu. Oa, mdogo wangu namaliza mwenyewe hii kesi. Oa, mimi nilikuwa namtafuta huyu kinda. Ai! Oa, dharau, oa, dharau. Achana naye. Oa, madharau. Oa, niacheni maliza mimi mwenyewe. Oa.